Yes, inakuwaje mzee wangu?
Kama kaa baba.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Tuko kwenye jambo la Ringo, ameoa. Kwanza unalizungumzia kwa sababu ni kijana kama wewe, yuko kwenye tasnia moja, tasnia yenu ina mambo kibao, lakini yeye ameoa.
Amejichanganya, kuoa ni kujichanganya. Mimi nishakuoaga naona sasa nilijichanganya. Ringo anajichanganya, ngoja tuone, lakini Ringo bado kijana, bado mdogo. Mimi nishaka kwenye ndoa, mimi nimeoa zaidi ya mara tatu. Na experience ya ndoa. Ndoa ni kujichanganya. Kama hujajipata vizuri, kama bado kijana, vizuri vya 2000 vinavyosumbua hivi. Ringo kajichanganya sana.
Kwa unasema kujichanganya kwa sababu bado ni kijana au kwa sababu ya tasnia mlokuwepo?
Kijana pia, wanawake wengi sasa hivi ni wanawake ambao sio wale wanawake wa kusema na kuoa tutafute mafanikio kwa pamoja. Wanawake wengi wanatamani kuwa na mtu ambaye kashafanikiwa kikamilifu. Huenda Ringo kafanikiwa, simjui sana, lakini maokoto makubwa ndio tunachozungumzia, magari, mahela, uhakika. Mademu wengi wanapenda hivyo. Pia kuna mademu ambaye wakali, mishanga zina hela, inawezekana kana anamtaka Ringo. Kwa akiwa kama hivyo ndio ngoja tumfuate sasa. Noma.
Kwa hiyo wewe kama mchekeshaji mwenzake, haukupata nafasi ya kumshauri labda bana brother kwenye kamati zile mwanzo mwanzo nini vikao, kwa sababu tulifanya hadi press. Ukuwaza kumshauri au kupata nafasi?
Nilimshauri ila akasema baba mimi nimependa acha nioe. Nikasema safi. Yeah.
Umeona bora ajichanganye mwenyewe.
Mambo yajichanganya mwenyewe basi akanipa lawama.
Sawa, tukiachana na harusi bana, ndugu yako Dulla Makabila alizungumza maneno mengi kwa Majizo na akasema pia hatofanya kazi na Majizo au watu wake au nini, lakini amekuja ameomba msamaha. Wewe unalionaje limekaaje? Kwa sababu mwanzo alikuja na hasira, mkeka mrefu sana, lakini amerudi tena mkeka mrefu na anaomba msamaha.
Babangu ashakuniambia hakuna kitu sitakiwi kufanya katika maisha kama kufanya maamuzi nikiwa katika hali ya hasira wala kuweka ahadi nikiwa katika furaha. Inakuwa sio kweli. So alifanya maamuzi akiwa na hasira, amejirudi, ameona Majizo ni mtu mkubwa. Sawa, una kipaji lakini inahitaji usapotio kwa 100% ili kipaji chako kionekane. Mtu ambaye alijua thamani yako kabla hujawa mtu hivyo, hautakiwi kumvunjia heshima mbele ya hadhara kama vile Makabila alikosea. Majizo ni mtu mkubwa. Majizo amesha kufanya kazi kwenye TV yake muda mrefu sana. TV, lakini hadi leo na appreciate. Ni mtu ambaye anasupport. Afu ni TV yake. Yaani ile Majizo ni TV yake. Yaani kama gari yako ukiamua uendeshe ama uendeshe. Wewe sio kama hajakuposa au sijui hajamfaa show ndio kama muhimu kuliko TV. Ah, come on. Dulla mdogo, yaani TV ni kubwa kuliko Dulla.
Lakini yeye anasema ni king wa Singeli, kwa hiyo yeye ni mkubwa kwenye Singeli.
Hapana, hamna, haiko hivyo. Yaani katika dunia ukijifanya mkubwa kuna watu wanakushusha bro. Hata Cristiano Ronaldo si mkubwa wa mpira. Watu wakiamua kumshusha anamshusha chap tu. Yaani kuwa humble, kwa nidhamu ndio kitu cha msingi kwenye hasra, kwenye hustling. Ukifika level fulani usijue ni bora kuliko mwingine, unakosea. Hata ukiwa mkubwa kiasi gani, hata leo Mkarogi si anamiliki bilioni 500. Be humble. Kesho fumbo. Huenda Mungu anakuambia bila watu fulani utoboi.
Na wakati Dulla anaongea yale maneno kwa hasira, alivyokosewa tuseme, akaongea yale maneno kwa hasira, wewe uliona ukahisi labda atakuja kuomba msamaha au uliona ndo kashapotea, au unafikiri yani ilikuwaje wakati wewe unaona ile tukio kwa mara ya kwanza?
Analiona nikajua tu ni hasira. Mimi niliona nikajua tu ni hasira. Kwenye mtu kwa hasira anaweza akazungumza chochote, anaweza kufanya chochote. So mimi niliona ni hasira tu na utoto. Akikaa sawa anajua kukosea wapi. Na kweli amekaa sawa anajua kukosea wapi.
Hasira zake ndio sababu hata ndoa hazidumu muda mwingine,
Inawezekana pia kwenye ndoa ukiwa na hasira sana, mwanaume ndio hawezi kudumu. Bora mwanamke akiwa na kisirani unaenda naye hivyo hivyo, lakini mwanaume akiwa na hasira
na hajakushirikisha labda kuna ndoa nyingine, maana kijana wetu ana hiyo mipango mingi sana siku hizi.
Dulla yule ana yule unataka yule kashatoa barua zaidi ya mara 30. Katoa sana barua kule kwa kwanza kaoa tena yule. Yule mwenzako anaoa na kwa ile mkaoa ujue hajampa penzi hapo ndo namsikiliza mpaka mimi unioe ndo anaoa. Akioa akishaichoka talaka. Yule mwenzako kuoa achukulie kama jambo big thing, anachukulia kawaida tu. Kalogo yule.
Sio jambo kubwa. Karogo.
Kalogo yule Dulla.
Lakini pia kijana wako anapenda sana mademu, kwa sababu kuna siku tulikuwa naye, The Voice alikuwa na kazi, tunataka kumzungumza naye na tukataza bana, ni muda wa kutafuta mademu. Sawa tukatai sisi wanaume, lakini mbona imekuwa kama too much hivi?
Ukiwa kijana Lazima uwe malaya kama mkubwa. Yaani wewe kama kijana hapo upendi mademu tunakushangaa, babu wewe vipi choko ah? Sio kijana, mademu wapo kwa ajili yetu. Mademu ni wengi kuliko wanaume. Yaani wewe ukiamua kuwa na mademu 30 na mimi 30 au 30 bado wanabaki. Kwa hiyo tuwatumie vizuri mademu.
Sawa, ukiachana iko kwenye tasnia yenu ya comedy, mchekeshaji mwenzako DULLVAN ambaye huwa anapenda kuvaa uhusika wa kike, katikati hapo umemletea shida, hadi BASATA akaingilia kati. Uhusika wake wa kike ule ulimletea shida, BASATA akaingilia kati na akaitwa pia kwa sababu aliposti picha moja amevaa kanga na nini, lakini ina mapozi ya kuleta changamoto kidogo, akaitwa na uongozi. Uliliona?
Hayo sijaona.
Acha.
Wallahi tena sijui.
Sawa, wewe pia ni mchekeshaji na sometime huwa unavaa husika design hiyo. Ukiona imefikia hatua mpaka unaitwa, nini kinaita kichwani kwako?
Sasa DULLVAN yule, wewe DULLVAN kama mwanamke alivyo. Wewe unamwona DULLVAN. Kwa hiyo kawaida DULLVAN kama mwanamke. Kwa mimi DULLVAN anakujaga nyumbani DULLVAN. Namwachaga demu wangu akaenda mimi naondoka. Ana maajabu DULLVAN. Yaani kuna watu kikaa unaogopa hata kuachia mademu zako kama kina Dulla Makabila. Dulvani unaweza kumwachia dada yako, demu wako kaondoka ukamkuta kama alivyo. Ana maajabu Dul. Kwa hiyo BASATA mwanaume kama too much ndio wao muita.
Na hiyo inatokana na nini?
Si anakuwa kama mwanamke wangu na mwanaje DULLVAN. Si alivyo tu ule. Message zake za demu kwa demu wangu. Mambo naomba ushoga naye, nikaona DULLVAN. Eti naomba ushoga naye mbea. Nikamtumia voice note ya mbwa atongozi hivyo.
Anaomba ushoga na demu wako.
Ushoga sasa ushoga ndo nini? Omba kazi peleka moto.
Sawa sawa, turudi kwenye ndoa ya bwana mkubwa. Leo mchana kanisani kuna sintofahamu ilitokea. Bibi harusi alikataa kuolewa akiwa saluni. Wewe ulipolisikia hili kama mwanakamati ulijisikiaje?
Ndio na jambo la heri na jambo la heri tena changamoto. Kwa hiyo ni changamoto. Yaani sehemu ndogo sana changamoto. Kwa sababu jambo limetokea, si jambo linafanyika. Kwa hiyo changamoto za hapa na pale. Sio kila mtu anaweza akapenda kinachofanyika sasa hivi. Mambo ni mengi. Lakini jambo ambalo limefanyika tunasema alhamdulillah limeisha.
Bwana Ringo alijifungia chooni kwa muda masaa mawili akisingizia kwamba tumbo la kuhara na pressure kwa sababu mwanamke alikataa kuolewa. Je, kama asingefika kanisani, nyinyi kamati ya wachekeshaji mngezungumza kitu gani kwa waandishi wa habari na watu ambao mliwaaminisha kwamba jambo lipo?
Kuna matukio mengine hawezi kuzungumzika mpaka atokee. So siwezi sema tungezungumza nini kwa sababu haijatokea. Ningetokea tungejua tunazungumza nini, lakini sasa hivi jambo lote la heri bro lazima liwe na changamoto. Hata mafanikio lazima kuna mambo mengi afu ndio mtu unafanikiwa. Halo?
Sawa sawa. Umejipangaje kwenye swala lako la ndondi sasa hivi? Maana umeingia kwenye ubondia na tumeona pambano moja tu ambalo ulipigana Yusufu Mlela. Sasa hivi umejipangaje kurudi rasmi kwenye ndondi?
Sasa hivi napiga ngumi kama sina akili mzuri. Mtu hata akijichanganya, yani napiga ngumi kama chizi. Yaani sasa hivi niko vizuri. Yaani sasa hivi naitwa mkali IP man au mkali duniani.
Asante.
Haina na shukrani.
Bwana asante sana.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.